Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake. Na siku ya leo tutakuwa na ujumbe wetu wenye kichwa kazi ya Mungu si kuhubiri pekee. Kazi ya Mungu si kuhubiri pekee. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hata wa 5. Tutasoma kwa haraka kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza hata wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. 3, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. 4, ili abuni kazi za ustadi kuwa fundi wa dhahabu na fedha na wa shaba. 5, na kukata vito kwa kutiwa mahari na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Nilikuwa nimesema katika kichwa chetu cha somo kuwa kazi ya Mungu si kuhubiri peke yake. Tunaona hapa Musa anapewa maagizo ambayo anasema amemuita Bezaleli. Bwana amesema nimemuita Bezaleli. Tena si kumuita tu, anasema nimemuita kwa jina lake ili afanye nini? Amemjaza maarifa na hekima na ustadi ili awe fundi, wa kazi za dhahabu, kazi za fedha na kila kitu. Watu wengi kizazi chetu au kwa majira tulionayo, anadhani mtu anayefanya kazi ya Mungu ni mtu ambaye anahubiri injili madhabahuni peke yake, au anahubiri injili ndo anadhani huyo ndo mtu wa Mungu, au anafanya kazi ya Mungu. Hapana, kazi ya Mungu ni zaidi ya hivi tunavyohubiri. Kazi ya Mungu ina mambo mengi sana ambayo leo ukiyajua yatakusaidia popote unapofanya kazi, ujue uingize kitu tunaita God factor, uingize namna sababu ya kiungu. Ufanye kama balozi wa mbinguni, uwakilishe ufalme wa Mungu popote unapokuwa unafanya kazi zako, iwe ni kazini, iwe kwenye taaluma yako, iwe ni kwenye majukumu yako ulionayo, kwenye biashara yako, ufanye kama unafanya kwa Bwana, ndipo utakuwa unaendelea kuifanya kazi ya Mungu hivyo hivyo katika unachofanya. Kumbuka hata katika kabila la Israeli wana makabila 12, yani katika taifa la Israeli wana wa Yakobo wana makabila 12 ambao ni watoto wa Yakobo. Lakini katika makabila yote walioitwa kwa ajili ya ukuhani wa kusimama kwenye madhabahu ni kabila moja tu, kabila la Lawi. Watu wa Lawi hao ndo wameitwa na Bwana, waliitwa na Bwana kwa waendelee kusimama. Ndio maana wanaitwa Walawi, walikuwa wanasimama kufanya kazi ya upatanisho, kupokea dhabihu na mambo kama hayo, kwa sababu wao waliitwa. Kwa unaona katika makabila 12 wengine walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa namna nyingine, lakini hao wanaofanya kazi ya Mungu kwa namna nyingine walikuwa wanawategemeza. Hata hawa Walawi walikuwa wanawategemeza, wanatoa matoleo yao, wanawashikirizisha kwa sadaka zao, kwa sababu wao kazi ya Mungu walikuwa wanafanya kwa namna ya kipekee. Lakini wewe leo ninatamani ubadilishe ufahamu wako. Usidhani kazi ya Mungu ni kuhubiri peke yake. Unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu lakini ukawa upo tu kanisani, unasafisha kanisa, lakini bado moyoni mwako ukiwa na dhamira, ukajua hii ninaitenda ni kazi ya Bwana, utapata thawabu yako. Utapata thawabu kwa sababu Bwana anatoa thawabu katika kila kazi. Katika kila kazi uliyoifanya, mtenda kazi yoyote anapata ujira wake, anapewa na thawabu kwa Bwana. Kwa sababu ukimtumikia Bwana, Bwana atakupa thawabu. Hivyo hakikisha unajua kila unachokifanya. Nimesema kila unachokifanya, hakikisha unaweka God factor ndani yake. Unafanya kazi hiyo ukijua unafanya kama unafanya vile kwa Bwana. Unatenda vile, lakini unaingiza sababu ya kiungu pale. Watu wakiona hawaoni tu kama unafanya kazi zingine, lakini unakuwa na jicho la kiutumishi. Mfano wewe ni mwalimu shuleni, unaacha vipindi vya dini vinapita tu, unasema kwa sababu kazi ya Mungu wanaofanya ni wanaohubiri au wapo wainjilisti fulani. Kumbe Wewe ulitakiwa katika kazi yako hiyo ya taaluma unayoifanya, vipindi vya dini mashuleni, ingia fundisha vijana, wape injili ya kweli, ili wanapokuwa wasiache njia ya Bwana. Maana neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha atakapokuwa mzee. Kwa katika dunia iliyoharibika, ukawepo wewe mwalimu, ukatumia hiyo nafasi ya taaluma yako, unawasaidia watoto, unawalea katika njia impasayo Bwana, unakuta wao hawaiachi hata atakapokuwa mzee. Wewe unafanya biashara, kwenye biashara yako wateja wako unawasaidia, wanaijua njia ya kweli, wanamjua Bwana wa kweli, wanajua njia ya haki, ambayo hiyo inawasaidia wao kutenda haki, na wanapotenda haki wewe unakuwa umefanya kazi ya Bwana. Na usisahau, anasema anayewaongoza wengi, neno la Bwana anasema anayewaongoza wengi katika kutenda haki atang'ara kama nyota. Ina maana unapoendelea kuwaongoza wengi, wanatenda mambo mema, wanafanya mambo ya kumpendeza Mungu, Bwana hata kuacha wewe, Bwana hata kusahau wewe, na wewe katika kutenda huko kwako utang'ara kama nyota. Kung'ara kupo kwa ajili ya wale waliokubali kutenda kazi ya Bwana. Katika kila wanapofanya wanaingiza. Wewe ni mwanasiasa, ingiza God factor kwenye siasa yako, watu wamjue Bwana. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Katika kuzingatia ujumbe huu, ujue kabisa kufanya kazi ya Mungu sio kuhubiri madhabahuni peke yake. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu hata hapo ulipo. Amen. Barikiwa sana.